Baba kaongea mengi na yote aliyoongea baba hapa yako sawa kabisa. Mimi nilichosimama hapa nataka niongee tu machache kwa vijana wenzangu, sababu vijana wengi hapa mnanifahamu, wengi hapa pia, pamoja na kwamba kuna wageni wengi, lakini kwa wale ambao mnanifahamu, mimi naitwa Eliudi.
Imeenda. Ni star.
Mzee wangu yuko chini hapa, alikufa sio muda mrefu, kwa mzee Msyani hapo chini. Sasa ninachotaka kusema kwa vijana wenzangu ni kwamba kubadilika inawezekana. Yaani tabia yoyote iliyokushinda ambayo huitaki inawezekana kubadilika. Sisi hapo unavyotuona, wewe angalia mwenyewe, raha nyingi, amani tele. Yaani ni kweli sauti inakwama, lakini nina raha. Tumekosa wanawake lakini tuna raha. Tumekosa pombe lakini tuna raha. Tumekosa sigara lakini tuna raha. Wewe ona leo nilivyo mteta, nilivyo mbichi. Ukiniangalia unaweza ukajua labda ina miaka michache, lakini kumbe umri umeenda. Ukiwachukua vijana hapa ambao mimi nimewazidi miaka 5, wao wanaonekana ni wazee, ni kwa sababu ya pombe. Ndugu zangu, acheni pombe, acheni wanawake, acheni mambo ambayo yanawazesha upesi. Kubadilika inawezekana, ndugu zangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa uchache tu niseme kwamba inawezekana hata nyie pia kuwa kama sisi. Yaani mimi sijui niseme nini, lakini niseme tu wokovu ndo unalaa kuliko mapombe unayokunywa. Wokovu ndo unalaa kuliko chochote, kuliko hata wanawake. Yaani wokovu ndo kila kitu. Na nikiwa namaliza kabisa kwa haraka haraka niseme tu kama alivyosema baba kwamba huyu ni mtoto mchanga ametutoka, na niwape pole. Nimesikitika sana na nimeguswa sana na msiba huu, pia niwape pole. Lakini nalotaka kusema ni kwamba kwa huyu mtoto yeye hapa amekufa hana tatizo lolote, yeye moja kwa moja anaenda mbinguni kwa sababu hana dhambi yoyote. Nilichosimama hapa kuongea ni kwamba kwa wewe ambaye ni mtu mzima, unajua mema na mabaya, wewe ukifa tutalia sana, kwa sababu utakapokufa tu, cha kwanza utapokelewa jehanamu. Yaani ni bora uokoke, kwa sababu kufa sio tatizo. Tatizo ni ukifa unaenda wapi? Yaani hapa tunapiga kelele, sio kwamba tunaongea ili wewe usife. Hapa tunapiga kelele ili ukifa uende mbinguni, uende ukapumzike, kwa sababu hivyo na mapombe yako ukifa unaenda jehanamu. Hivyo na wanawake hao wanaume hao ukifa unaenda jehanamu. Na kama unafuatilia, yeyote mwenye simu kubwa hapo kwa haraka haraka, yeyote mwenye simu kubwa ya touch, unaweza ukaingia tu YouTube pale ukaandika tu Eliudi Msyani jehanamu ni mbaya, utaona kuna wimbo nimeuimba mle, mimi natumia jina hilo YouTube pale, andika tu Eliudi Msyani. Kuna wimbo nimeuimba kwamba jehanamu ni mbaya. Jehanamu ni mbaya kwa sababu ukifa utaenda huko kuteseka milele. Bora uwe na raha hapa kama mimi nilivyo na raha, na nilivyo na amani. Kwani nimepungukiwa nini? Wewe pamoja na wanawake hao umenizidi nini? Na wewe pamoja na wanaume hao, kama ni kijana, kama ni binti, umenizidi nini? Kwa hiyo yote katika yote tu tuseme kwamba Mungu na wokovu ndo kila kitu. Yaani mengine yote mapombe hayana raha, wanawake hawana raha, lakini wokovu una raha kuliko chochote.
Jamaa ajinyosha shingo, ugonge kichwa.
Tangu nimeondoka hapa 2015, yani najiona sijui nilichelewa wapi, sababu mimi hapa Vwawa nimeondoka 2015 nikaenda huko kwa ajili ya kumtafuta Mungu, mambo ya wokovu. Lakini ukiangalia nang'aa, napendeza na amani, ndo nazidi kuwa mtoto. Kwa tu niseme ndugu zangu, kubadilika inawezekana, kuacha umalaya inawezekana. Tafuta tu kama kanisa hapa la mzee wangu hapo, nimesikia mafundisho yake, amefundisha vizuri. Nenda pale kamche Mungu, muombe Mungu, sababu duniani tunapita na tukishakufa tunaenda jehanamu. Kwa ndugu zangu, nawashukuru pia hata kwa kunisikiliza. Niseme tu, kwa Yesu kuna raha kuliko kwingine kokote. Kwa Yesu kuna amani kuliko hata mahela. Mahela hata yawe mengi ni bure bila Mungu.
Mimi ngoja nisogee karibu.
Nyumba hata iwe nzuri ni bure bila Mungu. Chochote, gari, hivyo vyote ni bure bila Mungu. Lakini Mungu pekee ndiye mzuri kuliko kingine chochote. Hakuna mwanamke mzuri kuliko Mungu. Hakuna mapombe matamu kuliko Mungu. Mimi naishi pale Mbeya, kuna wanawake wa kila aina. Mimi nauza viatu vya kike, kwa hiyo humo nina wateja mpaka Waarabu. Mimi ninayeongea hapa mbele yako, mimi ni kijana, na hapa mnavyoniona sijaoa. Kuoa nitaoa, lakini nitaoa nikiwa kwa maamuzi, yani kwa mpangilio mzuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini malizia hapa kwamba mimi ni kijana.
Kabisa na kazi yangu nauza viatu vya kike, wateja wangu ni wanawake. Huko nakutana nao wengine Waarabu huko, mabinti wa chuo wadogo, lakini kwa sababu huu wokovu nilionao una raha kuliko wanawake wa Kiarabu, mabinti wa Kiarabu. Kwa hiyo unakuta hata wanawake wanichanganyi. Tunatembea pale Mbeya, unakutana na wanawake aina zote, unaona hautatanishwi, hauchanganywi. Wengine wanavaa boxer, sio wanajistiri kama huku. Huku kwetu huku Mbozi wanajistiri, Vuao hapa wanajistiri wanawake. Mbeya unaingia kwenye baa unamkuta mwanamke kavaa boxer, lakini wewe pale unafika unamuuzia kiatu, kwa sababu kwa mtu aliyeokoka sio dhambi kufanya biashara ya baa, ila ni dhambi kunywa pombe.
Mwangalie pale pale mbele, sogeza na mkichwa mbele,
Kwa hiyo tumeingia tunafanya biashara, pamoja na kwamba tunakutana na wanawake wa aina hiyo, lakini bado wokovu tumesimama nao, kwa sababu wokovu ni mtamu kuliko chochote.
utadondoka. Kachimbie mbanda we dogo.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa ndugu zangu, niseme tu wanawake wa aina zote tumekutana nao, hawatuchanganyi kwa sababu ya wokovu.
Kachimbie mbanda pale mbele.
Wokovu pekee ni wa thamani kuliko chochote.
Chukua na wale kwa.
Mungu tuwabariki sana ndugu zangu.
Hapo.
Kama utataka kuokoka, hata tu ukimuona hapa ndugu yangu kamanda hapa, mtumishi wa Bwana Lutiko aliyefiwa hapa, namba yangu anayo, anaweza akakuunganisha na mimi. Lakini kwa wewe mwingine ambaye kwingine kote itakuwa mbali, mzee baba yuko hapa, amefundisha vizuri kwamba amefundisha, tumeelewa sana. Unaweza ukawa unatenga na muda wako kwamba baada ya kazi nenda kamwabudu Mungu hapa kwa mchungaji Ngombe hapa njia panda, kamwabudu Mungu. Ukishindwa muda kwenye baada ya kazi zako, ukishindwa basi hata Jumapili, kwani Jumapili ndio utazalisha hela kiasi kwamba ushinde na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tu ndugu zangu, niwaambie kwamba tengeni muda mumwabudu Mungu, kwa sababu na sisi tutalala kama hivi, na tukishalala hatujui tutakwenda wapi. Andaa maisha yako, kwa sababu kuna maisha baada ya maisha haya. Mungu awabariki sana. Neema ya Mungu iwe pamoja nasi sote.